Jambo la kwanza ambalo tumeliangalia, namna ya kuyasafirisha haya mazao. Tunawezaje kuyasafirisha kutoka shambani mpaka hadi yanaenda kufika sokoni? Sokoni inaweza ikawa ni ndani ya nchi, inaweza ikawa ni nje ya nchi. Kuna mazao ambayo yanaharibika haraka haraka. Je, yanapotoka shambani tutumie utaratibu gani? Tutumie vifaa gani kuyasafirisha kutoka huko shambani ili yasiharibike, yaende yafike labda kwenye meli au kwenye reli au kwenye viwanja vya ndege. Tumeangalia kama nchi tunadhani tunahitaji kuwa na ndege ya kusafirisha mizigo, lakini yapo kadhaa ambayo tumeyajadiliana kwamba sawa, tunaweza tukawa na ndege. Je, tutakuwa na uwezo wa kupata mzigo wa kutosha wa kusafirisha? Na kama ni kusafirisha, kama tutakuwa na ndege iende wapi? Kwa hili lote tumeliangalia kwa mapana na marefu, lakini tumekubaliana tunahitaji ndege za mizigo. Tukasema kama nchi tutahitaji tunue na ndege, iwe ni leo, iwe ni kesho, iwe ni kesho kutwa. Lakini pia tunahitaji kuhamasisha mashirika mengine ya ndege yaweze kuleta ndege za mizigo ili tuweze kusafirisha mizigo yetu yote. Kwa hivi sasa utamaduni uliopo wa Tanzania, mizigo mingi imekuwa inasafirishwa kupitia nchi jirani, kitu ambacho kinafanya nchi ikose mapato makubwa. Kwa hiyo moja ya mkakati ambao tumekubaliana ni kuhakikisha tunajenga maabara za kwetu ambazo zitakuwa accredited na zitaweza kutoa vibali ambavyo vitakubaliana kimataifa. Kwa kuanzia tumesema maabara ile ya inayohusiana na masuala ya uvuvi pale Temeke, tumesema ile hatua ambazo serikali ilikuwa imechukua ikamilishe ile maabara iwe accredited ili iweze kucertify na vibali vitolewe hapa kusafirisha nyama na mambo mengine na mifugo, hiyo itatusaidia. Lakini ya pili, maabara ya SUA ambayo nayo tunafikiri kwamba kuna haja ya kuangalia kama kuna mapungufu yapo, tuirekebishe ili iwe accredited, ikizi vigezo vya kimataifa vya ithibati ya kimataifa. Ikiwa accredited, maana yake ita certify mazao yetu. Lakini ya tatu ni maabara inayosimamiwa na Wizara ya Kilimo kupitia TPRI, ambayo nayo tumesema lazima zikamilike iwe accredited, ili tuwe sasa na maabara zinazoweza kuthibitisha bidhaa zetu, zikacertify, zikatoa vyeti na hivyo kusaidia kutengeneza mazingira wezeshi ya kuwawezesha Watanzania kufanya biashara ya mazao bila tatizo lolote. Lakini jambo lingine ambalo tumesema kama Wizara ya Kilimo, tulikuwa sasa hivi tumepata changamoto kubwa sana kwenye upande wa baadhi ya masoko ya bidhaa zetu, lakini hatujachukua yote mazao yote. Tumechukua zao kwa mfano mmoja, zao kama la chai. Chai yetu yote muda wote miaka yote mnada wake huu unafanyika Mombasa, unafanyika na Kenya, si ndio? Mombasa, si ndio? Chai tunazalisha hapa, mnada huko. Kwa tumekubaliana baada ya lockdown hapo kuna chai nyingi imeharibika kwenye mashamba yetu. Wakulima wamepata hasara, wafanyabiashara wamepata hasara, tumeshindwa kuuza chai yetu. Kwa tumekubaliana kama nchi lazima tuanzishe mnada wa chai hapa nchini pale Dar es Salaam, na hilo limepita, tumekubaliana. Katika mkakati hili naweza kusema tumekubaliana kama tutafanya kama tunavyotaka, tunataka kufikia mwezi wa 9 tuwe tumekamilisha hilo soko la mnada wa chai hapa nchini, ili chai yetu iwe inauzwa hapa. Na sasa tumeshapata tayari hatua ambazo tulikuwa tumeshachukua kama serikali, tumeshapata tayari leseni ya awali ya kuanza kufanya hii minada. Kilichobaki sasa ni kutengeneza miundombinu ya kuendesha hii minada, na tunafikiri tutafanikiwa vizuri. Kwa hili nadhani italeta manufaa makubwa sana katika yale ambayo tumekubaliana.